Wana Matendo ya Huruma wameendelea kujitoa kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji mbalimbali bila kujali dini, kabila wala umri. Zoezi la kumkabidhi vifaa vya kujifungulia kutoka kwa wana Matendo ya Huruma kwenda kwa mjamzito Bi Tabu Abdalla Aweso ambaye ni mkazi wa kata ya Kwamsisi wilayani Korogwe mkoani Tanga limefanyika tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2024.
Umeona? Hii hapa. Hii hapa ina kila kitu. Na hii hapa mwenyekiti unaweza kumkabidhi mtu wako. Hivi hapa ni visoksi vya mtoto.
Ni Tabu Abdalla Aweso, mkazi wa Kwamsisi. Nashukuru kwa msaada uliotoka kwa Matendo ya Huruma kwa ajili ya kujifungulia au vifaa vya kujifungulia vya mtoto. Abdalla Aweso. Nashukuru kwa msaada huu kutoka kwa Matendo ya Huruma. Mimi ni mjamzito, nashukuru kwa kupata vifaa hii. Asanteni sana.
Aidha, wakati wa zoezi hilo la kumkabidhi mjamzito vifaa vya kujifungulia likiendelea, ndipo likajitokeza suala la mtoto ambaye anahitaji matibabu kutokana na kuwa na kichwa kikubwa, huku wazazi wa mtoto huyo wamewaomba wana Matendo ya Huruma kuwapa msaada ili mtoto huyo apatiwe matibabu pale atakapofika kwenye hospitali ya taifa Muhimbili.
Jina naitwa Rashidi Rajabu Omari. Mimi mpaka sasa hapa nilipo na kijana huyu ni mgonjwa, na katika utaratibu tulioufanya nikiongozwa na nikishirikiana na serikali yangu ya kijiji pamoja na watoa huduma za jamii, ninachokiomba ni kuhusu nauli ya kuendea dawa kwa ajili ya kijana huyu ambaye tuko naye hapa tuliyomshika. Ila cha ziada ni kwamba mimi nitakapofika dawa, basi kile huduma zozote nitakazozikuta, basi mimi nitaomba jamii wana Matendo ya Huruma, ninaomba wanisaidie kama wanavyoguswa kuwasaidia wengineo.
Kwa jina naitwa Elizabeth Hamisi Msigiti, nakaa kijiji cha Kwamsisi, wilaya ya Korogwe. Ninachoomba wananchi wenzangu, mnaomba mnisaidie kuhusu huyu mwanangu mnaomuona hapa mbele yenu, hususani kwa matendo ya huruma. Kama mlivyosaidia watu wengine, basi naomba pia mnisaidie, hususani wanawake wenzangu. Mnione kama mwanamke mwenzenu, mnione kama mzazi mwenzenu, mnipate kunisaidia kwa huyu mwanaume niliyomshika hapa. Alafu kingine, na watoto wawili mapacha, na huyu ni pacha na mapacha matatu. Pacha watatu, lakini ndio hivyo mnavyoona matatizo yake. Basi naomba mnisaidie matendo ya huruma.
Naye mwenyekiti wa kijiji hicho hakusita kutoa pongezi kwa wana Matendo Huruma.
Mimi naitwa Saleh Msisi, mwenyekiti wa kijiji cha Kwamsisi. Cha kwanza nitoe shukrani za dhati kabisa ambao watu wanaosaidia ikiendelea hawa watu Tendo la Huruma ambao wanaongozwa na Dr. Gray. Cha kwanza walisaidia mambo mengi, nguo kwa wanafunzi. Cha pili walisaidia chakula kwa watu ambao wasiojiweza. Lakini leo wamekuja kunisaidia vifaa kwa mtu mjamzito. Lakini bado nilikuwa nawaomba wanisaidie kwa huyu kijana ambaye na wao wamekuja kuona tatizo lake. Kijana ambaye anaumwa, kichwa ni kikubwa na uwezo wa mzazi hana. Lakini mimi mikakati yangu kama serikali ya kijiji nimeandika barua kwenda kwa DC, na sasa hivi nimetuma watu ambao wajumbe wanapita nyumba hadi nyumba kuchukua michango kuweza kumsaidia huyu kijana. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana Tendo la Huruma walione hili, hali ya kijana huyu inaonekana, ili angalau tuweze kumuokoa, sababu hali ya familia yake sio nzuri. Nilikuwa naomba mnisaidie sana kama mlivyonisaidia mwanzo, vyakula, nguo na mambo mengine ambayo kadha na kadha mnanisaidia.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kwenye kata hiyo, Bi Zena Mshana, amesema amekwisha kuchangisha kiasi cha shilingi 60,000 kwa ajili ya nauli ya kumfikisha mgonjwa hospitali ya Muhimbili, lakini akiomba wadau kuendelea kujitolea gharama za matibabu ambapo ni kiasi cha shilingi milioni 2 ili kufanikisha mgonjwa huyo kutibiwa.
Baada ya kupewa kibali kile, nilianza kazi ya uhamasishaji pamoja na wenzangu. Nilianza asubuhi iliyofuata siku ya Ijumaa, nilikwenda shule ya msingi Kwamsisi, nikaanza kuwahamasisha walimu, wakasaidia mchango kwa kadri walivyoguswa.
Nikaondoka nikaenda shule ya Joel Bendera, nikazungumza na walimu na wakanielewa, wakachangia walichojaliwa. Nikaondoka nikaenda shule ya msingi kwa Kombo, nikachangia, walimu wakachangia kwa kadri walivyojaliwa. Lakini nikaenda kwenye msikiti ambao uko kwa Kombo, kata hii ya kwa Msisi. Nao kama Waislamu, kama jamii waliguswa, wakachangia kile walichojaliwa. Kwa namna hii, kwa siku hii ya leo, Mwenyezi Mungu amejalia nimepata mchango wa ambao utaweza kutosha nauli ya tiketi mbili, kwa maana lazima akatiwe tiketi mbili ili aweze kukaa yule mtoto akilala basi amwegemee yule mzazi, kwa sababu siti moja hawezi kutosha. Kwa hiyo tunakata tiketi mbili. Kwa hiyo kwa leo mimi nimekusanya kama 60,000. Kwa hiyo nadhani hizo zinaweza zikaanza safari ya kuelekea Dar es Salaam.